Idi Mubaraka kwa ndugu zangu wote Waislamu na Tanzania kwa ujumla. AyoTV natakia siku njema, na kwa siku ya leo Jumatatu tunakaribisha sana hapa kwa ajili ya kuzipata habari zote kubwa zinazoandikwa kupitia magazeti ya Tanzania, na ikiwa ni siku ya tarehe 26 ya mwezi wa 6 2017, nawakaribisha sana. Jina langu naitwa Alice Tupa, na moja kwa moja kwa siku ya leo tukianza na magazeti ya Hard News kupitia ukurasa ambao la gazeti la Nipashe Mwanga Jamii limeandika TAKUKURU yaamsha dude TICTS Bandari, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Na tukiangalia kwa ufupi zaidi inasema baada ya kuwafikisha kotini mmiliki wa kampuni ya PAP Harbinder Sethi na mfanyabiashara James Rugemalira iliyowaita watuhumiwa wakuu wa sakata la uchotaji wa fedha za akaunti ya Tegeta Escrow, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU sasa inachunguza mkataba wa kampuni ya kimataifa ya kuhudumia shehena kontena bandarini TICTS na mamlaka ya bandari TPA imefahamika. Mwanzoni mwa wiki iliyopita Nipashe ilipata taarifa kutoka ndani ya TPA kwamba TAKUKURU inachunguza mikataba mikubwa iliyoingiwa na mamlaka hiyo kutekeleza miradi mbalimbali ukiwemo mkataba wa TICTS. Alipotafutwa na gazeti la Nipashe kwa simu jana, ofisa uhusiano wa mawasiliano wa TAKUKURU makao makuu Musa Misalaba alikiri taasisi hiyo kuchunguza mkataba huo, na alisema uchunguzi bado unaendelea na ukikamilika kila kitu kitawekwa wazi kama walivyofanya kwa masuala mengine walioyakamilisha uchunguzi wake. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi kupitia ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine inasema uhakiki mkubwa vituo yatima, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 ambayo inasema serikali imeamuru ukaguzi wa kifedha na kufuatilia vituo vya watoto yatima nchini ili kujiridhisha kama kuna uwajibikaji na uwazi wa matumizi ya fedha zinazotolewa kusaidia vituo hivyo. Katibu mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Mpoki Ulisubisya alitoa agizo hilo juzi wakati akizindua kituo cha kulelea watoto yatima cha Dunia Yenye Heri kilichopo Kimbiji, wilaya Kigamboni, jijini Dar es Salaam. Habari hii pia unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi kupitia ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Nipashe. Tukiangalia habari nyingine, sema mahindi ya dakwa yakipelekwa Sudani, serikali imekamata shehena ya mahindi zaidi ya magunia 1639 katika eneo la West Kilimanjaro, wilaya ya Siha, mkoani Kilimanjaro, zikitoroshwa kwa njia ya magendo na wafanyabiashara kwenda nchi za Kenya, Ethiopia, Somalia na Sudani ya Kusini ambazo zinakabiliwa na njaa. Jana mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira alisema wafanyabiashara na madereva wa malori yaliyobeba shehena hiyo wataendelea kushikiliwa kwa zaidi ya saa 48 kusubiri hatua za uchunguzi kukamilika kabla ya kuchukua hatua za kisheria. Habari hii pia unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa gazeti la Nipashe zinasema dereva akilewa Idi amekwisha. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia kibano watetezi wa wazazi kurudi shule ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 5, na habari ya michezo kwa siku ya leo inasema Kichuya aiua Malawi COSAFA. Ni habari zote hizo ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa gazeti la Nipashe na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mwananchi pia kwa siku ya leo tukiliangalia kupitia ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema wanasiasa walivyotumia futari kujenga ngome zao. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia kuna habari inasema mizigo ya Magufuli kwa Spika Ndugai njia panda. Na habari hii tukitazama kwa ufupi zaidi kupitia ukurasa wa pili wa gazeti inasema wakati bunge la bajeti likielekea ukingoni, kuna uwezekano muda ukaongezwa kwa ajili ya kuwawezesha wabunge kuzifanyia mabadiliko sheria na sera ya madini ili kuziba mianya inayolikosesha taifa mapato tokanayo na rasilimali hiyo. Uwezekano huo unatokana na kauli ya Spika wa Bunge Job Ndugai aliyoitoa juzi wakati akiahirisha kikao cha bunge alipoadokeza uwezekano wa kurefushwa muda kwa ajili ya mambo muhimu. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa 5 anasema Mwigulu aiongezea shubiri kauli ya JPM kuhusu mimba. Na tukitazama habari inasema waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba ametishia kufuta usajili wa taasisi zisizo za kiserikali NGOs zitakazoendelea kudai haki ya watoto wanaopata mimba kurejeshwa shuleni na ambazo zinadai haki ya wapenzi wa jinsia moja. Mwigulu ametoa tishio hilo baada ya Rais John Magufuli kueleza msimamo wake kuwa chini ya utawala wake hata ruhusu mwanafunzi aliyepata mimba kurejea shuleni na hivyo kuibua mjadala kwa wanaharakati wa haki za watoto wa Kike na wadau wengine. Habari hii unaweza pia kuendelea kuisoma kwa undani zaidi kama nilivyosema hapo awali katika ukurasa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine zinasema viongozi wa dini watoa neno sikukuu ya Eid el-Fitr, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 5. Pia askofu ataka unafuu wa kodi taasisi za dini zinazotoa elimu. Kairuki awaambia UWT wajitathmini. Lakini pia kuna habari inasema njia 300 za panya za torosha mahindi, ujenzi wa bandari kavu waacha vilio kwa wakazi Kigoma. Ni habari zote hizo kwa siku ya leo ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa gazeti la Mwananchi na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mtanzania Afrika Yakinifu pia kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele limeandika Lowassa watetea mashehe Uamsho, amtaka Rais Magufuli awaachie wasota ndani ya miaka 4 sasa. Na habari hii kwa ufupi zaidi inasema waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa amemtaka Rais Dr. John Magufuli kutafakari hatima ya mashehe wa Jumuiya ya Uamsho wa Mihadhara ya Kiislamu Zanzibar Jumuki maarufu kama Uamsho wanaosota gerezani kwa miaka 4 sasa bila kesi yao kuamuliwa. Mashehe hao ambao wamefunguliwa kesi ya ugaidi, awali kesi yao ilikuwa ikiendeshwa katika Mahakama Kuu ya Zanzibar na baadaye kuhamishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam inakoendelea hadi sasa. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi kupitia ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti ile zinasema Angels zinazotetea wanafunzi wajawazito hatarini kufutwa. Habari unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 4. Lakini pia CCM ya haha kurejesha majimbo da. Na habari hii tukiangalia kwa ufupi zaidi kupitia ukurasa huu mbele linasema Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dar es Salaam kimesema kitapambana kufa au kupona kuhakikisha majimbo 6 yaliyochukuliwa na upinzani yanarudi mikononi mwa chama hicho katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2020. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mtanzania. Moto waua watu 150 nchini Pakistan ni habari ya kimataifa hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 26 wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini pia gazeti la Mtanzania limeandika management ya wafanyakazi wa kampuni ya New Habari 2006 inatakiwa Waislamu na Watanzania wote sikukuu njema ya Eid el-Fitr. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea zote kuzisoma kupitia kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Uhuru kweli daima kwa siku leo limeandika Angels njia panda za tishiwa kufutiwa usajili ni zile zinazotetea wenye mimba kurudi shule. Habari unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia Lubinga asema hakuna mwizi atakayepona. Na habari iko ndani zaidi inasema katibu wa halmashauri kuu ya taifa ya CCM siasa na uhusiano wa kimataifa kanali mstaafu Ngemela Lubinga amesema serikali imepania kutenda haki za na kuzirudisha mali zote zilizoibwa na wabadhirifu. Pia amesema katika mapambano yanayoendelea hakuna fisadi, mla rushwa ama aliyetenda maovu ambaye atapona, na kwamba wote watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Swala ya Idi kufanyika Moshi leo, habari hii ni nyingine ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia TFDA yapiga marufuku uuzaji wa unga wa Kahama Family Super, na ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Gazeti la Tanzania Daima sauti yetu kwa siku ya leo nalo kupitia ukurasa wake mbele limeandika Lowassa sema mashehe Uamsho waachiwe, ampa mtihani mzito Rais Magufuli, awataka mashehe wasiwe baridi kuwatetea wenzao watoke gerezani. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Pia kuna habari unasema Lissu amshukia Spika Ndugai na futari yake. Habari unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 5. Mgeja asema vigogo mabilioni ya Uswisi wakamatwe, kibao cha wanyama chang'olewa. Ni habari ya michezo hiyo, ambazo zote habari hizi kwa ujumla unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi kupitia kurasa za ndani wa gazeti hili la Tanzania Daima. Tukimalizia na gazeti la Habari Leo katika magazeti ya Hard News kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele imeandika Mwigulu atia mguu mimba shuleni, ajiandaa kuzifuta taasisi zinazoshabikia ushoga. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Kilimanjaro, Arusha vinara mihadarati ni habari nyingine ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia Askofu KKKT amsifu Magufuli, alilia katiba, asema Tanzania wana imani kubwa na serikali ya awamu ya 5. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Habari Leo. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Waislamu washerehekea Eid el-Fitr leo, na ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo.
Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku leo, tuna gazeti la Ijumaa pamoja na gazeti la Kiu, ambapo gazeti la Ijumaa kama mnavyoona kupitia ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kupitia kurasa za ndani mwa gazeti hili la Ijumaa. Gazeti la Kiu vile vile katika ukurasa wa mbele kama mnavyoona kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari nyingi, na hizi habari zote unaweza kuzipata kupitia kurasa za ndani mwa gazeti hili la Kiu. Na moja kwa moja tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Champion, gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti, ambapo gazeti la Champion limeandika wamekwisha ngoma rasmi Simba, wamalizana kila kitu, kupokelewa kesho kutwa kwa kishindo, Bosu naye atangaza kusaini Simba. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Champion. Nyamlani ajitoa kuwania urais TFF ni habari nyingine hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Beki Yanga asema nimemkaba Mahrez nini Okwi. Lakini pia Niyonzima amtishia Rasta alitaka kutua Simba, Okwi afichwa da kumalizana na Simba leo ni habari nyingine hiyo pia. Serikali ya ufuta mtaa wa Victor Wanyama. Lakini pia kuna habari inayosema Taifa Stars yaichinja Malawi COSAFA. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Champion kuna habari inasema Lampard asema Chelsea watasota bila Costa, lakini pia Ronaldo gumzo kubwa kombe la mabara, Bayern Munich yamwacha Sanchez yamfukuzia Carrasco, lakini pia Arsenal yamfuata Anton Machoni. Habari zote hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Champion. Gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo limeandika kupitia ukurasa wa mbele kwa huyu jamaa Haruna wa kazi gani? Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 8. Lakini pia Okwi kuamua usajili wa mastaa watatu Simba, Nyamlani ajitoa urais TFF, lakini pia Kichuya tupia mbili afanya kituko South, Mourinho amtaka Harry Kane. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili kuna habari inasema Zengwe, mashabiki wataka Rooney avuliwe kitambaa Man United. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Bingwa limeandika kiungo mpya Yanga ni noma, ni pacha wa Kamusoko tangu utotoni, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia mkataba wa Okwi kufuru, rekodi 30 katika miaka 30 ya Messi ni habari nyingine hiyo. Lakini pia Cameroon nje kiulaini, Chile na Ureno kuvaana nusu finali. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa kuna habari inasema ovyo, Cameroon nje kiulaini, Chile na Ureno kuvaana nusu finali. Pia kuna Mbappe akizingua Wenger anambeba macho, lakini pia Messi wa miaka 30 na deni la rekodi 10 ni habari nyingine ambayo inaendelea katika ukurasa 17. Nyota 23 Urusi mikononi mwa FIFA, lakini pia Brazil wapewa kombe la dunia. Ni habari zote hizo ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Bingwa. Na kutoka hapa AyoTV kwa siku ya leo tumefikia mwisho katika uchambuzi wa magazeti, lakini kwa habari zetu nyingi zaidi unaweza kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.